Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Hello wapendwa, habari ya jioni. Basi karibuni tena katika miendelezo ya vipindi vyetu hivi vizuri vinavyowajia hapa kila siku katika masaa haya ya saa 11. Karibuni tena tukienda kuendelea na somo la 290 lililobeba ujumbe unaosema Wasabato wamwendea mchawi wa Endor. Tunaendelea na sehemu ya tatu. Karibuni ndugu, karibuni jamaa, karibuni na marafiki. Tujifunze kwa pamoja ili mimi na wewe tuweze kukata shauri ni upande upi tutakaosimama. Ni upande wa Mungu Baba na mwanae na malaika zake watakatifu, au upande wa shetani na malaika zake na watu waovu wanaomfuatilia. Kabla ya kuendelea zaidi, ninaomba nimkaribishe Mchungaji Tula atupatie ombi kwanza, na baada ya ombi mtazamaji na msikilizaji tuweze kuendelea. Karibu sana.
Asante wapendwa, habari ya jioni. Karibuni tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu. Kabla ya kuanza kipindi cha leo jioni, naomba tupige magoti kwa ajili ya ombi. Tuombe. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, Mungu wa wote wenye mwili, tuko mbele yako masaa haya ya jioni tukiliitia jina lako takatifu. Wewe ni Mungu na hakuna aliye Mungu kama wewe. Muda sio mrefu viumbe wote watatiishwa. Muda sio mrefu ufalme wako wa utukufu utakuwa hapa. Tunakuomba Bwana na tunakusihi ukapate kuwa pamoja nasi. Tupatie Roho wako Mtakatifu vipimo vitatu, triple portions, ili tukaweze kuhubiri ujumbe wa Eliya na kuishi ujumbe wa Eliya. Katika jina lake Yesu tunaomba, amina.
Amina.
Wapendwa, habari ya jioni. Tunaendelea na somo la 290 lenye kichwa kinachosema Wasabato wamwendea mchawi wa Endor au mchawi wa Endori kwa Kiswahili, na hii ni sehemu ya tatu. Mwenyekiti, naomba unisomee fungu la maandiko kutoka katika kitabu cha Samueli wa kwanza 15 mstari wa 23.
Inasema hivi: kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi, na ukaidi ni kama ukafiri na vinyago. Kwa kuwa umelikataa neno la Bwana, yeye naye amekukataa wewe usiwe mfalme.
Asante.
Hebu tuangalie anatomia ya kuwajibika kishirika, yani anatomy of corporate responsibility. Ndio tunataka tujifunze ili ujue kwamba wewe uneng'ang'ania na kanisa lako eti tabaki kanisa ni hili hili, kwamba unapoteza muda tu, utakuja kuangamia bure. Nisomee hiyo nukuu ya kwanza katika barua ya 12 ya mwaka 1886 au SDA Bible Commentary Volume 4 kurasa 1161 aya ya 5.
Malaika mwenye kidau cha wino cha mwandishi ataweka alama kwenye vipaji vya nyuso vya wote waliotengwa na dhambi na wenye dhambi, na malaika wa kuangamiza anamfuata malaika huyu.
Asante. Tuangalie tena Testimonies for the Church Volume 1 kurasa 322 aya ya 2.
Anasema, tazama, kutii ni bora kuliko dhabihu na kusikia kuliko mafuta ya kondoo waume. Kwa maana kuasi ni kama dhambi ya uchawi na ukaidi ni kama uovu na kuabudu sanamu.
Asante. Kwa kuasi, kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi na ukaidi ni kama ukafiri na vinyago. Kwa kuwa umelikataa neno la Bwana, yeye naye amekukataa wewe usiwe mfalme. Samueli wa kwanza 15:23. Nisomee na wewe Nyakati, Mambo ya Nyakati ya pili sura ya 33 mstari wa 6.
Tena akawapitisha wanawe motoni katika bonde la mwana wa Hinomu, akatazama bao, akabashiri, akafanya uganga, akajishughulisha na hao wenye pepo wa utambuzi na wachawi, akafanya mabaya mengi machoni pa Bwana, hata kumkasirisha.
Asante. Ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi. Wagalatia 5:20. Tuanze na upembuzi yakinifu. Kutokana na kwamba watu wa Mungu wanaonekana kuchukia kanuni ya Biblia ya kuwajibika kishirika. Kuna somo nimetoa huko nyuma juu ya kuwajibika kishirika, naomba ulisikilize. Kwa nini kuwajibika kishirika kunatumiwa na Mungu kwa watu wake? Kanuni za msingi zinazohusiana na sababu zinapatikana katika muswada huu au mahubiri haya ambao unaonesha dhana za hotuba yangu au mahubiri yangu. Kwanza nitatoa ufafanuzi wa vitu viwili. Namba 1, shirika, corporate au corporation. Kwa mfano shirika la Waadventista wa Sabato. Pili, theocracy au theokrasia kwa Kiswahili. Historia na etimolojia, yani etimolojia maana yake elimu ya asili na historia ya neno shirika. Unaweza ukaipata hiyo katika www.merriam-webster.com/dictionary/corporate, iliyokopa kutoka katika Kilatini corporatus, kishirikishi cha wakati uliopita cha corporale au kufanyiza mwili, kuunda kundi la kijamii lililopangiliwa. Linatokana na neno corpor, kopusi, mwili, kikundi kilichopangiliwa cha watu. Tuje theokrasia au theocracy. Theocracy. Tazama visawe zaidi vya theokrasia kwenye nomino katika thesaurus.com, wingi theocracies. Ni aina ya serikali ambamo Mungu au muumba anatambuliwa kuwa mtawala mkuu wa serikali. Sheria za Mungu au muumba zikifasiriwa na mamlaka za kikanisa, ecclesiastical authority. Mungu anapaswa kuwa mtawala mkuu katika kanisa lake, sio mwanadamu. Maana yake ni kwamba wana wa Israeli walipoingia katika nchi ya ahadi hawakuwa na rais wala mfalme kama mataifa mengine. Kwa hiyo it was a theocratic government, ilikuwa ni serikali ya kithiokrasi, kwa maana kwamba mtawala au rais ni Mungu. Wanakuwepo makuhani wa kutuwakilisha huko na manabii wa kuchukua taarifa kwamba Mungu anataka nini.
Ndivyo serikali ya Mungu ilivyotakiwa kuwa. Mfumo wa serikali wa makuhani wanaodai kuwa na agizo kutoka kwa Mungu, kwa mfano kama agizo la kimungu la kutoa ujumbe wa malaika watatu na kuwa watu wanaoshika amri za Mungu. Yaani hata kanisa la Waadventista wa Sabato litakiwa liwe kama theocratic government, kwamba wao hawa wanaoitwa mapresidenti ni watu tu wanamwakilisha nani? Mungu. Wanapeleka taarifa kwa nani? Kwa Mungu, na jinsi ya kusalisha watu. Lakini mtawala mkuu ni nani? Ni Mungu. Jumuiya ya madola au serikali chini ya mfumo kama huo wa serikali. Baadhi wanaamini kimakosa kwamba kuwajibika kishirika kulitumika kwa Israeli ya kale tu kwa sababu walikuwa ni theokrasia. Kosa hili limethibitishwa na Ellen White kwa sababu anasema tunapaswa kuwa theokrasia, yaani Ellen White juu ya theokrasia. Sawa, naomba unisomee hiyo nukuu, mjumbe wa Mungu anasema nini?
Watu wa Mungu wameitwa kutoka ulimwenguni ili wapate kutengwa na ulimwengu. Sio salama kwao kuegemea upande wowote katika siasa. Kwa vyovyote vile wanavyopendelea. Wanapaswa kukumbuka daima kwamba wao ni wamoja katika Kristo. Mungu anawaita waingize majina yao kama chini ya theokrasia yake. Hawawezi kuwakubali wale wanaojifungamanisha na ulimwengu na makanisa ambayo hayawezi kutofautishwa na ulimwengu. Huo ni mjumbe wa Mungu Ellen White katika barua yake ya 200.
Early Writings.
Early Writings 273.
Hatupo kwenye nafasi yetu kabisa tunapojitambulisha na maslahi ya chama. Mungu amechagua watu watakaotangaza ujumbe wa malaika watatu kwa ulimwengu. Wanapaswa kuwa watu tofauti na wa kipekee katika ulimwengu huu wa makanisa yanayovunja amri zake. Manuscript Releases Volume 3 kurasa 40 hadi wa 41. Mungu ndiye mtawala mkuu wa kanisa lake. Mchakato mpya kulingana na Selected Messages Volume 1 kurasa 204 hadi 205 umemwondoa Mungu. Kwa hiyo haliwezi kuwa kanisa linalotawaliwa na Mungu, na bwana mwingine pekee ni Shetani. Kwa hiyo mchakato mpya ulioundwa kati ya kanisa lilokuwa kwanza la Mungu katika vita ni sinagogi la Shetani. Mchakato mpya hauwezi kufikiriwa kama kanisa kwa usahihi, kwa sababu uwepo wa Kristo pekee ndio unaweza kufanyiza kanisa. Hivyo kwa hakika ni sinagogi la Shetani juu ya mambo haya mawili, kama vile tu Kristo alivyorejelea watu wake wa kwanza waliochaguliwa ambao waliasi kama sinagogi la Shetani na baba yao Ibilisi. Nisomee hiyo nukuu ya mjumbe wa Mungu.
Mungu analo kanisa, sio kanisa kuu la dayosisi, wala kanisa kubwa sana, wala sio lile lililoimarishwa na taifa, wala sio madhehebu mbalimbali. Ni watu wanaompenda Mungu na kutunza amri zake. Kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo papo hapo katikati yao. Mathayo 18:20. Pale Kristo alipo, hata katikati ya wanyenyekevu wachache, hili ndilo kanisa la Kristo, kwa sababu uwepo wa mtakatifu aliye juu anayekaa katika umilele ndio pekee unaofanya kanisa. Hiyo ni The Upward Look ukurasa wa 315.
Asante. Dhana za anatomia ya kuwajibika kishirika, yani concept of anatomy of corporate responsibility, yani kuwajibika kishirika. Bana, wewe si una vidole na miguu?
Ndio.
Nikikatapo kidole na macho yanahisi maumivu?
Hapana.
Bana, nikija nikakatapo haka kidole, utakuwa miani mkono au utasema eh?
Nitapiga kelele.
Utapiga kelele kwa nini? Wewe mshiriki mmoja unapoleteleza dhambi, mwili mzima wa Kristo unaathirika. Na ndio maana Kristo hawezi kuwa kichwa cha watu wanaotenda dhambi. Kama wanatenda dhambi, Kristo hayuko hapo. Sikiliza. Fundisho la Biblia kwamba watu wote wamefanya dhambi katika Adamu kwa sababu ya dhambi ya Adamu ni mfano halisi wa kanuni ya kibiblia ya kuwajibika kishirika. Kwani nilikuwepo wakati Adamu alipotenda dhambi?
Lakini kwa sababu ni baba yangu nakuwa sehemu ya kutenda dhambi. Nisomee Warumi 5:12.
Kwa hiyo anasema, kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti, na hivyo mauti ikawafikia watu wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi.
Haya, nisomee na nukuu nyingine katika Wakorinto wa kwanza 12:26 na 27.
Kiungo kimoja kikiumia,
Ehe, mnasikia kiungo kimoja, si ndio? Kama kidole, si ndio?
Vyote huumia pamoja. Kiungo kimoja kikitukuzwa, vyote hufurahi pamoja. Basi ninyi mmekuwa mwili wa Kristo na viungo kila kimoja peke yake.
Ehe, unaona? Nisomee na Wakorinto wa kwanza 12:26 tena.
Na kiungo kimoja kikiumia, viungo vyote huumia nacho. Kiungo kimoja kikitukuzwa, viungo vyote hufurahia pamoja nacho.
Ufurahi pamoja nacho. Nisomee na Wakorinto wa kwanza 12:27.
Basi ninyi mmekuwa mwili wa Kristo na viungo kila kimoja peke yake.
Haya, nisomee na Wakorinto wa kwanza 12 mstari wa 12.
Kanisa ni mwili mmoja.
Kanisa ni mwili mmoja, yaani Kristo akiwa ndiye kichwa na bi harusi kama mwili wake.
Mmoja. Kichwa.
Anasema kwa maana katika roho moja sisi sote tulibatizwa kuwa mwili mmoja, kwamba tu Wayahudi au kwamba tu Wayunani. Msikie jamani, kwamba tu watumwa au ikiwa tu huru, basi sote tumenyweshwa roho moja. Wakorinto wa kwanza 12:13. Asema kwa maana mwili si kiungo kimoja, bali ni vingi. Wakorinto wa kwanza 12:14. Watakatifu 144,000 wanafanyiza mwili wa Kristo, wanawafundisha wengine wote wakati wa milenia, ambapo mwisho wake wote wanakuwa katika Kristo na kuwa sehemu ya biharusi, mwili wake. Katika mbingu mpya na nchi mpya hakuna jengo la hekalu, kwa sababu Kristo ndiye hekalu lake. Anasema nami sikuona hekalu ndani yake, kwa maana Bwana Mungu Mwenyezi na Mwana Kondoo ndio hekalu lake. Ufunuo 21:22. Kuna hekalu mbinguni ambamo Kristo ni kuhani mkuu, na wale watakatifu 144,000 wanaingia kama ukuhani mdogo, lesser priests. Ni watakatifu 144,000 pekee wanaoingia kwenye hekalu hilo kulingana na Early Writings ukurasa wa 19. Wengine mpaka baada ya miaka 1000 ndio wanakamilishwa. Kristo hawezi kuwa kichwa cha mwili ulio katika uasi, asije akawa katika uasi. Uwepo wa Mungu hauwezi kukaa katika uwepo wa dhambi ya uasi iliyo wazi. Habakuki 1:13 ni ufafanuzi juu ya ukamilifu wa maadili na utakatifu wa Mungu. Tafsiri kamili ni macho yako ni safi mno hata usiweze kutazama uovu. Umesikia hapo jamani? Yaani Mungu hawezi kutazama nini?
Uovu.
Ukiwepo uovu, yeye anatoroka, si ndio? Anayemiliki ni nani?
Shetani.
Shetani. Kristo hawezi kuwa kichwa juu ya mwili wenye dhambi, asije yeye kuwa kishirika mwili wa dhambi mwenyewe. Msikia jamani? Kristo haishi ndani au pamoja na wale wanaotenda dhambi ya wazi inayojulikana. Nisomee Yohana 15 mstari wa 7.
Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote nanyi mtatendewa.
Asante. Zaburi ya Daudi. Bwana, ni nani atakayekaa katika hema yako? Ni nani atakayekaa katika mlima wako mtakatifu? Ni yeye aendaye kwa ukamilifu na kutenda haki na kusema kweli moyoni mwake. Zaburi 15 mstari wa kwanza hadi wa pili. Anasema dhambi ni mbaya sana kiasi kwamba inaweza kuathiri kizazi cha tatu na cha nne. Na katika kisa cha Adamu na Eva, watu wote. Hii ndiyo sababu kuu ya Mungu kutumia kanuni ya Biblia ya uwajibikaji kishirika, corporate responsibility, katika hukumu zake za kupatiliza.
uovu ili kuamsha watu wake kuona ubaya wa dhambi na asili yake ya kuambukiza. Kwa kutazama tunabadilishwa, na mwanadamu anapotazama dhambi ya wazi katika kanisa anaathiriwa na ufisadi au uchafu kiasi kwamba haiwezekani kuungana na waliopotoka na kubaki kuwa safi. Umesikia huko jamani? Yaani hapa nakuja kuambia kwamba kuna haja ya kujitenga na kanisa asi la SDA. Jitenge na danguro, wala usiweke mguu wako huko, kwa sababu hapa tunapoenda kufikia hapa mwisho mwisho, Kristo mwenyewe alisema halitasalia jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa. Maanake jitenge na dhambi na wadhambi. Na huu ndio ujumbe wa kilio kikuu na ndio ujumbe wa malaika watatu. Dhambi ya wazi inafananishwa na mbegu zilizopandwa kwenye miiba katika Luka sura ya 8 mstari wa 7. Hebu nisomee hiyo Luka 8 mstari wa 7 na wewe.
Nyingine zikaanguka kati ya miiba, na miiba ikamea pamoja nazo ikaisonga.
Ikaisonga, si ndio? Yaani ikaibananisha mpaka ikashindwa kukomaa, si ndio? Haya, nisomee na Luka 8:14.
Na zilizoanguka penye miiba ni wale waliosikia, na katika kuenenda kwao husongwa na shughuli na mali na anasa za maisha haya, wasiivishe lolote.
Wasiivishe Yaani hawazai, si ndio?
Lolote.
Eti ngoja mimi nikae ndani ya kanisa la SDA lililoasi, nitabadilisha women ministry, si watu wataacha kucheza gwaide la papa. Unadanganyika, toka huko, ndio amri ya Mungu. Nisomee na Waebrania 6 mstari wa 8.
Bali ikitoa miiba na magugu hukataliwa na kuwa karibu na lahana, ambayo mwisho wake ni kuteketezwa.
Mwisho wake ni Huwezi kutoa matunda huko.
Kuteketezwa.
Yaani mwisho wake ni kufanya nini? Uchafu wa dhambi ya wazi hufanya isiwezekane kwa ngano kukomaa. Ngano inaweza kukomaa kati ya magugu, yaani washiriki wasio waaminifu ambao nia zao tungelazimika kuwahukumu ili kuzing'oa. Lakini haiwezi kukomaa katikati ya miiba kwa sababu miiba ni hatari sana kiasi kwamba huisonga ngano na kuiua kabla haijakomaa. Unasikia jamani? Anasema miiba ilichipuka. Huyu ni mjumbe wa Mungu anasema kwamba miiba ilifanya isiwezekane kwa ngano kukomaa. Angalia Luka 8:14. Katika njia ile ile, tamaa ya mambo ya kidunia huzuia matunda ya Roho kulingana na Galatia 5:22 na 23 yasipevuke. Dini inateremshwa katika kiwango cha chini cha kuwa tu mojawapo kati ya vitu vingi vinavyopendelewa. Yaani dini yako nani? Muislamu. Dini yako nani? Mkristo. Dini ni kama apron tu, vazi la kuvaa kwa mbele, lakini dini ya Kikristo sio hiyo. Anasema kwa kukosa kuwa na mizizi hunyauka na hatimaye kufa. Kile ambacho wasikilizaji waliosimama kwenye ardhi yenye miiba wanakosa ni mabadiliko kiroho. Christ's Object Lessons ukurasa wa 50. Na wewe naomba unisomee hiyo mjumbe wa Mungu anaendelea kusemaje katika SDA Bible Commentary Volume 5 ukurasa 405. Soma hiyo hapo bwana.
Anasema kwamba kwao kuhesabiwa haki ni jumla na sehemu ya dini, na wanashindwa kutambua kwamba maisha ya Kikristo hujumuisha hasa tendo linalojulikana kama utakaso, yaani tendo ambalo kwalo silika za uovu na mazoea yanachukuliwa badala yake na kielelezo cha maisha kamili cha Yesu Kristo.
Asante. Mungu anaposema haiwezekani kuungana pamoja na wapotovu, yani waasi, na kubaki kuwa safi, wengi hawamwamini. Kwa sababu ya kutoamini kwao hawataweza kukomaa kama ngano na wataharibiwa pamoja na magugu na miiba inayofanya dhambi wazi. Anasema haiwezekani kwako kuungana na wale waliopotoka na bado ubaki safi. Wakorinto wa pili 6:14 hadi 15 imenukuliwa. Mungu na Kristo na jeshi la mbinguni wangetaka watu wajue kwamba ikiwa ataungana na wapotovu atakuwa mpotovu. Review and Herald Volume 4 kurasa 137. Katika Samueli wa pili sura ya 24 Kwa sababu Daudi alitenda dhambi kwa kuhesabu watu wa Israeli baada ya kuwa na imani katika majaliwa ya Mungu, yani God's providence, kupigana vita vyake. Watu 70,000 walikufa. Samueli wa pili 24:15, hebu nisomee hapo.
Basi Bwana akatuma tauni juu ya Israeli tangu asubuhi hata wakati ulioamriwa. Wakafa watu tangu Dani hata Beersheba hata Beersheba, watu 70,000. Kwa nini watu 70,000 walilazimika kufa kwa ajili ya dhambi ya Daudi? Kwa sababu uwepo wa Bwana ulipaswa kuondolewa kama matokeo ya dhambi katika kambi.
Ehe, yani Daudi katenda dhambi, Mungu ameondoka, kwa hiyo watu wote mpaka 70,000 wanafanya nini?
Wamekufa.
Wanakufa. Wagalatia 6:2 anasema mchukuliane mizigo na kuitimiza hivyo sheria ya Kristo. Katika jumuiya ya kanisa tuna wajibu wa kushiriki mizigo ya wenzetu ili kutoa ushauri, usaidizi, yani unafuu katika kesi za uhitaji wa kweli na ushauri. Hii inajumuisha mahitaji ya kiroho yanayohusisha majaribu au dhambi. Wagalatia 6:1 anasema, ndugu, mtu akigafirika katika kosa fulani, ninyi mlio wa roho mrejezeni upya mtu kama huyo kwa roho ya upole. Ukijiangalia nafsi yako usije ukajaribiwa wewe mwenyewe. Waebrania 12:14 na Waebrania 12:15 na 16 anasema, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Mkiangalia sana mtu asiipungukie neema ya Mungu, shina la uchungu lisije likachipuka na kuwasumbua, na watu wengi wakatiwa unajisi kwa hilo. Pasiwe na mwasherati wala mtu asiyemcha Mungu, kama Esau ambaye aliuza haki yake ya mzaliwa wa kwanza kwa chakula kimoja. Hii ni kuzuia hali ya kutojali ambayo Kaini alikuwa nayo kwa Abeli. Nisomee Kaini alifanya nini hapo? Bwana anamuuliza nini? Soma hiyo nukuu hapo.
Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi Habili ndugu yako? Akasema, mimi sijui. Mimi ni mlinzi wa ndugu yangu.
Am I my brother's keeper? Je, mimi ni mlinzi? Yaani tunatakiwa kuwajibika, yani kwa hawa wanaotuzunguka, kuwaonya. Usije ukasema kwani mimi ni kazi yangu. Hiyo ni Mwanzo 4:9, si ndio? Kwa kanuni ya kuwajibika kishirika, ndio sisi ni walinzi wa ndugu yetu. Nisomee hiyo Yakobo 5:19 hadi 20.
Ndugu zangu, ikiwa mtu wa kwenu amepotea kutoka kwa kweli na mtu akamrejeza, na ajue ya kuwa yeye amrejezaye mwenye dhambi hata kutoka katika njia ya upotevu ataokoa roho na mauti na kufunika wingi wa dhambi.
Ehe. Wajibu wa kanisa katika mambo yanayohusishwa na kufanya marekebisho na msamaha. Mwili wa kanisa la kweli ndiyo mwamuzi wa mwisho. Yeyote ambaye bi harusi anamfungia duniani amefungiwa mbinguni. Wanafunzi walikuwa bi harusi wa Kristo kulingana na The Desire of Ages kurasa 179. Nisomee hapo hayo mafungu kutoka katika ambayo Yesu aliyatoa. Zaidi ya hayo.
Zaidi ya hayo, ikiwa ndugu yako atakukosa, nenda ukamweleze kosa lake kati yako na yeye peke yenu.
Ehe. Hiyo ni Mathayo 18, si ndio? Endelea.
Lakini kama hatakusikiliza, chukua pamoja nawe mmoja au wawili zaidi, ili kwa mashahidi wawili au watatu kila neno lipate kuthibitishwa. Kama hataki kuwasikiliza, liambie kanisa. Amini nawaambieni, yoyote mtakayoyafunga duniani yatakuwa yamefungwa mbinguni, na yoyote mtakayoyafungua duniani yatakuwa yamefunguliwa mbinguni. Tena nawaambia, wawili wenu watakapopatana duniani katika jambo lolote watakaloliomba, watafanyiwa na Baba yangu aliye mbinguni. Kwa maana walipo wawili au watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo papo hapo katikati yao. Ndipo Petro akamwendea akamuuliza, Bwana, ndugu yangu anikose mara ngapi nami nimsamehe? Mpaka mara 7?
Yesu akamwambia, sikuambii hata mara saba, bali hata 70 mara saba. Mathayo 18 fungu la 15 mpaka la 22.
Asante. Jumbe kwa makanisa saba kama shirika katika Ufunuo sura ya 2 na ya 3. Mashtaka yoyote au pongezi hutumika kwa kanisa zima linaloaswa. Kwa mfano, kanisa zima la Laodikia limeagizwa na Mungu kutubu, lakini linafikiri kwamba halina kitu cha kutubia. Halikiri machukizo yoyote ya uasi ambayo Mungu anatuelekeza kuugua na kulia, kulingana na Ezekiel sura ya 9 na roho ya unabii. Philadelphia kama mwili kishirika ndilo kanisa pekee lisilo na makosa. Hivyo wao ni watakatifu 144,000 wa Ufunuo 14 mstari wa kwanza hadi wa 4. Jukumu la kibinafsi la kujenga pamoja kama mwili au shirika hekalu la Mungu. Nisomee Wakorinto wa kwanza 3:15 hadi 17.
Kazi ya mtu ikiteketea atapata hasara, lakini yeye mwenyewe ataokolewa. Lakini kama kwa moto, je?
Lakini kama kwa moto.
Lakini kama kwa moto, je, hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo, kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu, ambalo ndilo ninyi.
Asante. Dhana ya dhambi ya wengi wa mchakato mpya kwamba kuhesabiwa haki ni jumla na kiini cha dini ndiyo hasa yale ambayo mchakato mpya wa Adventista wa Sabato kulingana na Selected Messages Volume 1 ukurasa 204 hadi 205 unafundisha. Ingawa kuna wachache wanaoamini katika utakaso na kushinda dhambi zote zinazojulikana upande huu wa kutukuzwa. Dhambi ya shirika ya wale wanaoamini kwamba kuhesabiwa haki ni mambo yote ambayo yanahamishwa hata kwa wale wanaoweza kutofautiana. Bwana hatawaandikia kuwa na hekima wale ambao hawawezi kutofautisha kati ya mti unaozaa matunda ya miiba na mti uzaao mizeituni. Review and Herald, Septemba 7, 1897, aya 15. Na mjumbe wa Mungu anasema, hebu nisomee hiyo nukuu katika Review and Herald Volume 4 ukurasa 137.
Haiwezekani kwako kuungana na wale waliopotoka na bado kubaki safi. Wakorinto wa pili sura ya 6 fungu la 14 mpaka la 15 imenukuliwa. Mungu na Kristo na jeshi la mbinguni wangetaka watu wajue kwamba ikiwa ataungana na wapotovu atakuwa mpotovu.
Asante. Ikiwa Mungu angewabariki watu wake wakiwa katika dhambi, angekuwa anabariki uasi wao. Unasikia jamani? Umeenda kuzini eti Mungu anakubariki. Inabidi uchape kwanza fimbo. Akikubariki maana yake anabariki uasi na kufanya nini? Na kusema uasi usonge mbele. Hii haiwezi kuwa. Kwa hiyo wale walio katika uasi wa dhambi ya wazi hawezi kupokea baraka za Mungu, na Roho wake hapatikani miongoni mwa waasi wa dhambi wa wazi wazi. Roho wake yuko miongoni mwa wale wanaotunza amri zake. Nisomee tena hiyo nukuu ulisoma mwanzoni, rudia tena. Mungu analo kanisa, si?
Mungu analo kanisa, sio kanisa kuu la dayosisi
Ehe. Yale makanisa makubwa makubwa yaliyojengwa huko Dar es Salaam, sijui ya Katoliki na SDA. Ehe.
wala kanisa kubwa sana, wala sio lile lililoimarishwa na taifa,
Taifa linasema kanisa Katoliki, sijui kanisa la Wasabato. Hilo sio kanisa.
wala sio madhehebu mbalimbali.
Yale yaliyoandikishwa huko Wizara ya Mambo ya Ndani, hayo hapana.
Ni watu wanaompenda Mungu, amri zake.
Watu wanaompenda na kutunza amri. Endelea.
Kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo papo hapo katikati yao. Mathayo 18:20. Pale Kristo alipo, hata katikati ya wanyenyekevu wachache.
Pale Kristo alipo, si ndio? Yaani maana yake mimi nilipofutwa ushirika nilikuwa naabudu mwenyewe nyumbani kwangu, sawa? Na hilo ndio kanisa. Yaani kanisa ni pale wewe ulipo na Roho Mtakatifu. Hao wengine wana mahekalu makubwa, lakini Roho Mtakatifu hayupo. Roho Mtakatifu anakaa na ambao hawatendi dhambi, na hilo ndio kanisa. Endelea.
Hili ndilo kanisa la Kristo, kwa sababu uwepo wa mtakatifu
Ehe. Uwepo wa mtakatifu aliye
aliye juu Anayekaa katika umilele ndio pekee unaofanya kanisa.
Yaani ili kanisa liwe kanisa lazima utakatifu wa Bwana uwepo, hata kama ni kwa mtu huyu anayesalia chooni akiwa anawindwa, si ndio? Hiyo ni The Upward Look ukurasa 315. Hitimisho la moja katika kauli iliyopo hapo juu ni kwamba uwepo wa Mungu upo pamoja na wale wanaompenda Mungu pekee, na kuthibitisha hilo kwa kushika amri zake. Wakati amri zake hazitunzwi, uwepo wake haupo pale. Ikiwa uwepo wake haupo, ulinzi na msaada wake haupo. Hivyo dhambi ya Akani ilizuia uwepo na usaidizi wa Kristo katika kumpa Yoshua ushindi kwenye vita na adui zake. Na yote hayo ni kwa ajili ya dhambi ya mtu mmoja, yaani Akani. Umesikia huko jamani? Mungu sio Mungu nusunusu. Ikiwa angetoa msaada kwa watu wake wakati wanatenda dhambi waziwazi, ingemlazimu kutoa msaada kwa wadhambi wote wa wazi. Yeye ni Mungu mwenye haki, na hilo lingekuwa la haki tu. Sheria ya Mungu inategemea sana kwamba ikiwa tunavunja amri moja, sisi binafsi tunawajibika kishirika katika kanuni kwa kuzivunja zote. Ikiwa uongozi wa kanisa unavunja amri waziwazi, basi kanisa zima linawajibika kishirika. Kwa maana mtu awaye yote atakayeshika sheria yote ila akajikwaa katika neno moja, amekosa juu ya yote. Kwa maana yeye aliyesema usizini alisema pia usiue. Basi ikiwa hukuzini lakini umeua, umekuwa mvunja sheria. Semeni na kufanya hivyo kama watu watakaohukumiwa kwa sheria iletayo uhuru. Maana atapata hukumu pasipo huruma yeye asiyetenda huruma, na rehema hufurahi juu ya hukumu. Yafaa nini ndugu zangu mtu akisema ya kwamba anayo imani lakini hana matendo? Imani yaweza kumwokoa? Yakobo 2:10 hadi 14. Vidokezo vya kuwajibika kishirika. Kwa nini vinachukiwa? Yaani implications, si ndio? Vidokezo vya kuwajibika, yani corporate responsibility. Kwa nini vinachukiwa? Unajua ni wale mapresident tu, wale wa General Conference ndio wenye dhambi, mimi sina shida. Wao waasi tu, mimi nitaenda mbinguni. Hakuna, hakuna, hakuna. Unatakiwa ujitenge na hili dangulo na huu mchakato wa shetani. Naposema SDA ni mchakato wa shetani, umemwondoa Mungu ukamwachia nani? Shetani kutawala. Sasa unasema mimi nitabaki kuwa na kanisa la huku la mtaa, mimi nitakuwa mwaminifu. Hakuna, utawajibika kwa dhambi ya shirika. Kama viongozi wa Kiyahudi walioasi wa siku za Kristo, ukweli wake uligongana na mapokeo na uasi wa Wayahudi. Walichukia tazamio la kuja kwenye nuru kwa sababu waliogopa kwamba watu wangepoteza heshima kwao na kwamba nguvu zao zilihatarishwa na Kristo na wafuasi wake. Mtazamo huo huo hasa unatokea leo kwa upande wa viongozi walioasi wa makanisa yote yaliyoasi. Wanahisi inadhalilisha mafanikio yao ya kiakili kutajwa juu ya kipengele chochote cha uasi wao. Yaani tunapotaja kwamba SDA wameasi, viongozi wameasi, Ted Wilson hivi na hivi, watu wanachukia kweli, viongozi wanachukia kweli, hawalali. Kwa nini hawalali? Yaani wanaona kwamba aha, mimi ni profesa, mimi ni doctor, mimi ni president, nianze kusongwa na hawa walio chini. Lakini ukweli unabaki pale pale. Anasema Yesu alikuwa ni kemeo kwa wadhambi siku zote. Kwa nini? Alikuwa hata hajasema neno. He was a constant rebuke to the worldlings. Wale waliokuwa wanajitafutia mafao tu, wakishamuona tayari mioyo inaanza kufanya nini? Kuchemka. Kwa nini? Alikuwa anakemea uovu wao kwa maisha yake. Kwa mfano, Donald K. Short na Robert J. Wieland walileta changamoto kwa viongozi katika miaka ya mapema ya 1950 kutubu kishirika kwa kukataa fundisho sahihi la haki kwa imani ambalo lilikuwa limegeuzwa kichwa chake kwa kupenyeza kwa majezuiti ili kukubaliana na injili ya makanisa mengine. Majezuiti walikuwa na mipango ya muda mrefu ya kukubaliana na wanaoguswa rohoni au evangelicals na kutengeneza mipango yao kwa ajili ya kanisa moja la ulimwengu.
Na kuondoa matengenezo ya Kiprotestanti. Kwa hiyo viongozi wa SDA walipenyezwa kwa kiwango cha juu na majezuiti kama Leroy Edwin Froom, Anderson na Bacchiocchi. Bacchiocchi alifunzwa katika chuo kikuu cha majezuiti, na kwa vile wao ni jumuiya ya asili, ni majezuiti tu wanaoruhusiwa kwenda chuo kikuu cha Gregorian huko Roma. Nasikia huko jamani, yani majezuiti tangu mapema walipenyeza katika kanisa hili la SDA, hasa baada ya Ellen G. White kufa. Na wakati akiwa hai alikuwa anakabiliana nao, na wakati mwingine alikuwa anaonyeshwa na Mungu kwamba meet it. Alipokufa, wakaanza mipango yao muda mfupi tu. Anasema kwa vile majezuiti wanahisi kuwa wao ni bora na walimu, hawako tayari kufundishwa na wasio majezuiti. Yaani jezuiti yeyote anaona kwamba yeye ndiye ana elimu bora zaidi kuliko wengine, na hawako tayari kufundishwa. Wanaona kwamba wao ndio nini? Superiors, masters. Kwa hiyo walikataa kusihi kwa Short na Wieland kwamba kanisa litubu kishirika kwa kukataa ujumbe wa haki kwa imani kama ulivyofundishwa katika mwaka 1888. Mchakato mpya, shirika jipya lililotabiriwa katika Selected Messages Volume 1 kurasa 204 hadi 205 linasimamiwa na majezuiti. Nasikia jamani, shirika jipya, new movement, mchakato mpya, ningesema nini? Mamluki au offshoots. SDA mnayoiona ina majengo sijui na mauniversity, linasimamiwa na majezuiti. Nenda kasome Desire of Ages kurasa wa 36 anaposema kwamba Warumi walimchagua Kayafa. Kayafa alichaguliwa na nani? Na Warumi. Meaning to say, maana yake ni kwamba hata Ted Wilson anachaguliwa na Warumi. Tungesema majezuiti walioko ndani ya kanisa la SDA. Anasema hivi, wanadai kwa uthabiti kwamba kanisa sasa linafundisha haki kwa imani, lakini ni tafsiri ya makanisa mengine yaliyoanguka ambayo inahusisha mafundisho ya Wanikolai. Amini tu, hakuna haja ya sheria, ukubali wa maneno tu wa imani katika Kristo, mikopo, mkango mrembo na digrii. Eti huo ndio ujumbe wa haki kwa imani. Ujumbe wa haki kwa imani ni kufikia kiwango ambacho unaweza ukashinda dhambi, ukakoma kutenda dhambi. Huo ndio ujumbe wa haki kwa imani. Na hicho kanisa la SDA halifundishi na halina muda wa kufundisha, maana limeshatekwa na Roman Crusaders, wapiganaji wa nini? Wa kiekumene. Anasema chuo kikuu cha kipapa cha Gregorian ni shule ya kikanisa, Ecclesiastical School ya elimu ya juu iliyoko Roma, Italia. Hapo awali kilikuwa sehemu ya chuo cha Kirumi kilichoanzishwa mnamo mwaka 1551 na Ignatius wa Loyola, Hispania. Siku moja nitakuja kueleza kwamba ni jinsi gani huyu ni shetani namba moja. Na ndiyo nani? Na ndiye Black Pope namba moja. Na kilijumuisha darasa zote za shule. Wikipedia, tazama Mjezuiti akimfundisha Samuel Bacchiocchi na Abel Struxness, www.youtube.com/watch kuna alama ya kuuliza v is equal to N W M O R O R L K T R C A. Wakati kuwajibika kishirika kunaongezeka, mwitikio pekee sahihi ni nini ili kuepusha? Somea hiyo nukuu kutoka katika Christ's Object Lessons ukurasa wa 71.
Kristo amefundisha kwa uwazi kwamba wale wanaodumu katika dhambi ya wazi lazima watengwe kutoka katika kanisa.
Yaani mtu anazini, sawa? Mtu anaiba, tenga kwenye nini? Kanisa.
Kanisa.
Bana, anatoka kwenye kanisa.
Ndio.
Juzi nilikuwa huko Kenya, Kisii, wanasema kiongozi mmoja wa conference eti ana mchepuko, ana kimada sijui, na he had embezzled 4 million. Alikuwa amehujumu, ametakatisha milioni ngapi? 4. Wanasema Ruguri, tunakupa siku 3 utatua hili tatizo. Haya, hebu niambie, kiongozi ndiye akiwa nani? Kiongozi ndiye akiwa kiranja wa kuzini, tunafanyaje? Bwana, eleza. Yaani maandiko yanasema kwamba mtu akitenda dhambi tunatakiwa kumsimamisha na kumtenga, si ndio?
Sasa hebu niambie, president akiwa ndio kiranja wa kutenda dhambi, tunafanyaje? Je? Sema bwana. Toa na we maoni bwana. Faster.
Itabidi tumtenge tu.
Mtamtengaje wakati yeye ndio bosi pale bwana? Eti rais unaweza ukaenda kumtumbua. Haya, tuendelee bwana. Maelekezo tuliyopewa ni kujaribu kuwarekebisha wahalifu, na kama hawatabadilika wanapaswa kutengwa kutoka katika kanisa. Lakini tunapaswa kufanya nini wakati wale walio katika mahali pa juu ni viongozi wakuu, yani ndio ring leaders katika uasi, na wanaamua kutoruhusu chochote kusimama njiani mwao? Selected Messages Volume 1 ukurasa 204 hadi 205. Kama ilivyokuwa hali katika siku za Kristo. Kisha njia pekee ya kuepuka kuwajibika kishirika kwa ajili ya machukizo yote ni kujitenga kama Kristo na wafuasi wake walivyofanya. Si ndio? Kristo alipoona kwamba hili Sanhedrin haliwezi kuongoka na makina Kayafa ni kutafuta ufalme wa dunia, aliamua kufanya nini? Aliwachukua wanafunzi wake akajitenga. Na hiki ndicho tumefanya nini? Tumefanya, si ndio? Mimi niliwaambia tukae tujadili kwamba kanisa liko katika uasi, wanakimbilia kufuta ushirika. Mnanifuta ushirika. Mnanifuta ushirika. Mnanijua mimi? Kwani mliniita kuja kwenye kanisa? Si Mungu ndiye aliyeniita. Kama mmeshindwa kufanya haki na mimi namtafuta Mungu, sikanyage na kwenye kanisa lenu. Si ndio jamani? Sikanyage kwenye kanisa hilo lijengo lenu mnasema. Yaani waovu mnawabariki. Si ndio jamani? Yaani nikasema yale majambazi, mambweha makubwa, majizi pale Union ndio mnayapandisha vyeo. Halafu watakatifu mnatafuta kuwaua. Eti mnasema ni kanisa la Mungu, kanisa la Mungu, danguro la shetani. Kazi kuanga Yerusalemu. Anasema Kristo alijitenga, si ndio? Kristo alikuwa Mprotestanti. Wana matengenezo wanaanzia nyuma katika tarehe ya Kristo na mitume walitoka na kujitenga wenyewe kutoka katika dini ya mitindo, dini ya fashion na kawaida za dini. Luther na wafuasi wake hawakuvumbua dini ya matengenezo, walikubali tu kama ilivyoletwa na Kristo na mitume. Review and Herald Volume 2 kurasa wa 48 aya ya 2. Paulo alijitenga, si ndio jamani? Ndio maana nasema separation. Kanisa la SDA limeasi, vigezo vyote vinaonyesha kwamba ni waasi wakuu, na Ellen G. White haitabiri kwamba hawatafanya matengenezo, bali na matengenezo ya kutoka ubaya kwenda ubaya zaidi, kuanga mara kuanga. Sasa unachotakiwa ni kufanya nini? Tokeni Babeli enyi watu wangu, full stop. Hakuna mjadala. Paulo alijitenga. Nisomee hiyo Matendo 18 9 na 8 na 9.
Akaingia ndani ya sinagogi, akanena kwa ushujaa kwa muda wa miezi 3, akihojiana na watu na kuwavuta katika mambo ya ufalme wa Mungu. Lakini wengine walikaidi, wakakataa kuamini, wakiitukana ile njia mbele ya mkutano. Basi akaondoka akawaacha, akawatenga wanafunzi, akahojiana na watu kila siku katika darasa ya mtu mmoja, jina lake Tirano.
Asante. Hebu soma Acts of the Apostles ukurasa 285 na 286. Mjumbe wa Mungu naye anasemaje?
Mjumbe wa Mungu anasema, akihofia kuwa imani ya waumini ingehatarishwa kwa kuendelea kuchangamana na wapinzani hawa wa ukweli, Paulo alijitenga kutoka kwao na kukusanya wafuasi katika jumuiya tofauti.
Asante. Kidokezo nyeti cha kuwajibika kishirika ambacho daima kinaachwa. Biblia na Roho ya Unabii pia zimerudia kidokezo hiki nyeti kwa sababu ni cha muhimu sana na pia kwa sababu kinapuuzwa kwa kawaida. Yaani hakiangaliwi kama muhimu. Kinahusisha mtu katika mfano wa kivuli kibainishi cha Ezekiel sura ya 9 ambaye alizunguka zunguka duniani kwa miaka 7 akiugua na kulia ole kwa ajili ya machukizo yote ya Wayahudi waasi na kile ambacho kingewapata. Huyo alikuwa anaitwa Yesu, sawa? Kila siku ole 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 ole. Kutoka kona moja hadi kona moja. Miaka mingapi? 7. Sijui alikuwa anakula wapi. Mimi hata huwa najiuliza. Lakini alikufa katika maafa makubwa sana aliyotabiri. Amesema ole ole, lakini akabaki ndani ya Yerusalemu, na wakati wa maangamizi ya Yerusalemu akafia humo humo. Wengine wanabaki taendelea kuwaonya humo humo, utaangamia huko. Yaani unapoteza muda wako na karoli zako. Wewe unatakiwa kutoka, full stop.
Kwa nini mtu huyu alikufa? Nasikia? Bwana, kwa nini mtu huyu alikufa? Wewe unaenda kuwatangazia watu tetemeko litakuja, tetemeko linakuja. Baada ya kukimbia wewe unabaki hapo hapo na wewe litakukumba. Kwa nini mtu huyu alikufa? Kwa nini Ellen White anamtaja katika sura ya kwanza ya The Great Controversy? Sababu ya kufa kwake ni kwamba hakufundisha mwitikio sahihi kwa uasi aliofichua. Hakujitenga kutoka kwenye mfumo ulioasi na kufuata Wakristo wa kweli waliojitenga, kwa sababu aliungana na waliopotoka. Aliwajibika kishirika kwa machukizo yale yale aliyougua na kulia. Yaani wewe unaonya eti uko humu ndani ya SDA, hey, mnazini, mnaiba, hili ni kanisa la Mungu. Bwana sikiliza, maandiko yanasema toka tena saa 6 za mchana. Wewe unang'ang'ana eti nitawarekebisha. Wewe unaweza kumrekebisha shetani? Hakufuata mfano wa Yesu na wafuasi wake. Mtu anaweza kufundisha ukweli mwingine wote isipokuwa kuwajibika kishirika na kutengana. Na yeye na wafuasi wake watapotea kwa sababu hawatoi mwitikio sahihi kuhusiana na uasi kwa kujitenga nao. Alama ya mtu aliyevaa bafta katika Ezekieli 9 itawekwa tu kwa wale waliojitenga na dhambi na wadhambi. Nisomee nukuu hiyo katika barua ya 12 ya 1886 SDA Bible Commentary Volume 4 plus 1161 aya 5. Soma hiyo nani hiyo nukuu.
Malaika mwenye kidau cha wino cha mwandishi ataweka alama kwenye vipaji vya nyuso za watu wote waliotengwa na dhambi na wadhambi.
Waliotengwa na dhambi, Dhambi na wadhambi, si ndio?
Na wadhambi.
Yaani dhambi aiache na mkutano wa wadhambi, hao wanaowanga Yerusalemu na penye si wenyewe, usikanyage huko, si ndio? Endelea.
Na malaika mwenye kuharibu anamfuata malaika huyo.
Yaani baada ya kujitenga hapo hapo malaika anayeharibu, sawa, destroying angel anafuata. Akifuata akakuta bado wewe hujajitenga na wewe unapata kichapo, si ndio?
Unaangamia.
Anasema kuna baadhi kama Vance Farrell na Andrew Henriquez ambao wanafuata mkondo ule ule wa mtu aliyelia ole kwa Yerusalemu kwa miaka 7, wanaougua na kulia kwa ajili ya machukizo yote, lakini hawafundishi kuwajibika kishirika na madhara yake makubwa. Walter Veith hafanyi lolote katika kuonya watu kujitenga na mchakato wa SDA ulioasi. Mmesikia kwa jamani? Na wengine nisikilizeni kwa makini. Professor Walter Veith, very intelligent person. Yaani tunawaita wale ndio tunaita nini? Tunawaita kina big heads. Unajua maana ya big heads? Ni kichwa likubwa, sio likubwa kwa size, ni kichwa likubwa maana yake ni moving library. Naposema moving library, ana mambo mengi anayoyajua. Na usipokuwa mwangalifu anaweza kukuchanganya. Yaani unajua mwanatheolojia akichagua kwenda mbinguni kweli anaweza kufichua mambo mengi. Ila mwanatheolojia akichagua kumtumikia shetani kweli anakuwa mshetani mkubwa. Mojawapo ni kama kina nini? Professor Walter Veith. Kile kichwa ni kikubwa lakini hakiko tayari kubeba msalaba wa Yesu. Ninyi mnaomuona pale nini? Amazing nini? Discoveries. Unadhani anatoa pointi nyingi, lakini watu, unajua mimi nilipokuwa darasani nilikuwa namwambia professor, don't go fast, I'm a slow learner, one thing at a time. Yaani mimi siwezi kuendeshwa na haraka haraka. Na sasa kutokana na uzoefu wangu wa kusoma Biblia na roho ya unabii, ukinichengesha kidogo hivi nasema hapo umekosea. Kwa hiyo mimi nikimsikiza mtu kama Walter Veith, point kwa point, kanisa ni hili hili, weka gundi kwenye matako yako mpaka Yesu atakapokuja. In fact tuseme hivi, ngoja nilete kisa kama sio hata kama ni kidogo. Huyo anaitwa Billy Graham aliwaoza makanisa yote ya Kiprotestanti kwa Papa. Walter Veith amewaoza au amewauza wasabato wote kwa Papa ili wachinjwe. Mnanielewa jamani? Walter Veith amewauza wasabato wote kwa Papa ili wachinjwe katika maafa yatakayotokea kulingana na Ezekiel sura ya 9. Kwa nini? Intelligent person anajua kumanipulate weather, Akiongea sio rahisi wewe mtu wa kawaida ambaye hujasoma vitabu vya Roho Nabii ukaona makosa yake. Mwishoni kabisa kwenye conclusion anasema weka gundi kwenye nini? Matako yako kila Sabato kanisa ni hili hili. Na nikwambie ukweli tupu, President Ted Wilson hawezi kujulikana kwenye kanisa la SDA kama Walter Veith. Kwa nini? Watu wanapoteza mpaka masaa 10 wana watch, wanaangalia clip zake kiasi kwamba anaongea kwa vituo na kwa pointi, unakuwa convinced kwamba this is the man of God. Lakini nakwambia that is not a man of God. Angekuwa mtu wa Mungu angeshatimuliwa ndani ya SDA, lakini kanisa linamhenda kwa sababu anawachota wajinga wote wasiosoma roho ya nabii ili awapeleke wapi? Jehanamu. Mnanielewa jamani? Naongea hivi kwa sababu wale wanaotaka kuokolewa jamani, separation, jitenge na hili sinagogi la shetani, kwa sababu miaka 10 ni mingi, linaenda kuchoma moto vikanisa vyote wanavyojidaia na vikwaya vyote. Anasema Yesu halitasalia jiwe juu ya jiwe. Walter Veith afanye lolote katika kuonya watu kujitenga na mchakato wa SDA ulioasi. Ninatumia watu hawa kama mifano tu, lakini wote ambao hawatafuata mwitikio wa Kristo kwa uasi wana hatia. Kwa mfano, sijui Kenya, sijui Uganda na nchi zingine, lakini huwa nikifika najaribu kuwafuatilia. Mchungaji mmoja aliponiita kuhubiri kule Zambia aliniambia SDA is our mother. Eti SDA ni mama yetu.
Ni mama yetu.
Kwa hiyo usije ukamsema vibaya. Nilimwambia mbele ya watu zaidi ya 700 kwamba SDA is our mother. Naambia zamani SDA alikuwa mama yetu, lakini kwa sababu mama yangu amechagua kuanga Yerusalemu, tu sitaki kusikia kitu kama hicho. Akanichukia, maana yeye alikuwa anataka nini? Popularity. Akaniuliza kwamba in Tanzania how many people are following you? Katika Tanzania una wafuasi wangapi? Una wafuasi wangapi? Hivi mnadhani mimi napigana kupata wafuasi 100? Yaani wafuasi 100 mimi, yani hata nikapata mmoja au wawili watakao kubali ujumbe huu, hao hao nawaambia, maana mimi ujumbe wangu ni wa ushuhuda. Nawaambia Mungu, kazi uliyonipa nimeifanya. Anauliza eti una wafuasi wangapi? Zambia hii yote huyu mtu ana mass followers, mass following. Nikauliza so what? Kwa hiyo unadhani kuwa na wafuasi wengi duniani ndio kwamba wewe umewini? Kwa hiyo anasema kwamba wengi hawafuati mwitikio kwa sababu gani? Wanaona kwamba nani ameenda upande wake. Anasema tumeelekezwa kwamba tusipofikia ukweli juu ya vigezo vyote basi tutapotea. Watu wanapenda mahubiri ambayo ni so popular. Mnasikia jamani? So charismatic preachers, Mfano kama Mbaga, si ndio?
Popular,
Mfano kama Semba. Unamwangalia huyu mtu alisoma theolojia namna gani? Huyu mtu anasoma vitabu vya Ellen G. White. Unaangalia exposition ya nazo yetu, tunasema huyu naye ngoja apige hela, maana wako kwenye shamba la bibi. Na kwa sababu wako ndani ya mfumo, wengine hawatafahamu mpaka watakapokuja kuamka wakiwa kwenye moto wa milele. Neema ya bure, yani wana twist saa tatu hivi, wana rangi za kinyonga. Kuwajibika kishirika ni sababu kuu ya ukweli ambayo inapuuzwa kabisa na 99% ya watu wa Mungu leo. Mnasikia huko jamani? 99% wanapuuzia, wanadhani kuna muujiza utatokea. Hasha, hasha, hasha. Hakuna muujiza. Where we are heading, hey, my dear, tunapoelekea ni pabaya mno. Wewe unaweka bajeti ya miaka 10, nakwambia mambo yanaenda kuharibika hivi karibuni tu. Hey, kama hujiweka mikononi mwa Mungu umepotea. Anasema kwamba kuwajibika kishirika ni sababu kuu ya ukweli ambayo inapuuzwa kabisa na 99% ya watu wa Mungu, hata kati ya baadhi ya huduma zinazojitegemea. Yaani unakuta kwa mfano pale Banana wanajiita SDA matengenezo, si ndio? Sijui SDA matengenezo wapi bwana? Tena wanatetea mafundisho ya SDA. SDA matengenezo. Jamani, hata hilo jina mimi wanaambia achana nalo. Ndio maana nikasema mimi siwezi kutumia jina lenu. Nitakuwa msabato, lakini jina hilo kwa sababu nimeshalifanyia nini? Trademark. Nimeshalifanyia biashara kwamba nikilitumia mnifunge, na mimi nataka niandike. Unaona hivi vitabu napoandika nataja wameasi. Na wewe ni dhehebu gani? Unaona publisher kwa mfano, Seventh Day Reformed Remnants. Yani mimi na mimi nichukua hako kajitu kwamba nikatumia kama nini mahali pa kuandika vitabu na serikali iweze kunitambua kwamba huyu mtu anafanya kazi gani kabla nini ya Sunday law, maana najua baada ya Sunday law sitaweza kuoperate. Lakini sasa hivi natumia hiki kama sehemu ya kuoperate. Siwezi kujitaji SDA matengenezo. Waangalie SDA matengenezo wameandika vitabu vingapi, wanafanya kitu gani? Ni kuanza kubishana bishana tu, wanaanza kula tu sadaka tunapotolewa siku ya Sabato. Alafu wamepangana na pale tena kuna kahierarchy, kuna kautatu mtakatifu ambao wana piga piga vihela na kupoteza muda tu baada ya kuhubiri ujumbe wa kwamba tunatakiwa kujitenga na kuachana na mafundisho ya nini ya kishetani ya SDA. Sikiliza, kuna baadhi kama Vance Farrell na Andrew Henriquez ambao wanafuata mkondo ule ule wa mtu aliyelia ole kwa Yerusalemu kwa miaka 7, wanaougua na kulia kwa ajili ya machukizo yote, lakini hawafundishi kuwajibika kishirika na madhara yake makubwa. Walter Veith hafanyi lolote katika kuonya watu kujitenga na mchakato wa SDA ulioasi. Natumia watu hawa kama mifano tu, lakini wote ambao hawatafuata mwitikio wa Kristo kwa uasi wana hatia. Tumeelekezwa kwamba tusipofikia ukweli juu ya vigezo vyote basi tutapotea. Umesikia jamani? Sababu kuu ya kuwajibika kishirika katika Agano Jipya. Wengine wanaamini kwamba kuwajibika kishirika kulitokea tu kwa teokrasia ya kale ya Israeli, lakini Ellen White aliitumia kwetu na pia alisema kwamba kanisa la Mungu ni theokrasia, eh? The Church of God is a theocratic government. Mungu ndiye mtawala, sisi wengine ni raia na lazima tucomply. Umesikia jamani? Inapaswa kuwa theokrasia inayoongozwa na Mungu, lakini mchakato mpya ulimuondoa Mungu kulingana na Selected Messages Volume 1 ukurasa 204 hadi 205. Agano Jipya linafundisha mfano mkuu wa matumizi ya kuwajibika kishirika ambao ulitumiwa na Kristo mwenyewe, yaani ili ije juu yenu, mnasikia? Ili ije juu yenu damu yote ya haki iliyomwagwa juu ya nchi, tangu damu ya Abeli mwenye haki hata damu ya Zakaria mwana wa Barakia, ambaye mlimua kati ya hekalu na madhabahu. Mathayo 23 mstari wa 35. Nisomee Waebrania 11 mstari wa 4 na wewe bwana.
Kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini. Kwa hiyo alishuhudiwa kuwa ana haki. Mungu akazishuhudia sadaka zake, na kwa hiyo ijapokuwa amekufa angali akinena.
Asante. Je, ni kwa nani Mungu anazungumza katika mistari iliyo hapo juu? Je, ni nani anayemhesabu kuwajibika kishirika kwa dhambi zote kutoka kwa Abeli mwenye haki hadi kizazi chao? Ingawa Kristo anawataja sana waandishi na Mafarisayo katika mistari ya 35 na 36, anajumuisha Yerusalemu na kizazi chote. Yaani Yerusalemu na kizazi chote. Anasema tangu damu ya nani? Ninyi, kwa sababu na roho la shetani na ninyi ni wale wale. Ndio maana yake. Nasikia jamani? Mwili shirika wa shetani, si ndio? Kuna mwili shirika wa Yesu na mwili shirika wa nani?
Wa shetani.
Ukiwa na roho la shetani, we ni mwili wa nani?
Wa shetani.
Ehe. Kama tu vile Wakristo hatimaye wote watakuwa sehemu ya mwili shirika wa Kristo, naye kama kichwa na wao mwili, vivyo hivyo shetani ndiye kichwa na wafuasi wake ni mwili wake. Kwa Wakristo wote hatimaye kuwa sehemu ya biharusi wa Kristo wakati wa kuja kwake, ni watakatifu 144,000 tu wanaofanyiza biharusi, lakini kwamba 144,000 watafanya kazi kama makuhani katika hekalu la mbinguni kwa miaka 1000, wakiwafundisha wale wote ambao ni watoto wachanga katika Kristo, ambao pia wanastahili kuwa biharusi wake mwishoni mwa milenia. Kwa maana wakati huo Yohana Mfunuaji haoni hekalu, kwani Kristo ndiye hekalu hatimaye, na waaminifu wake wote waliookolewa watafanyiza biharusi wake wakati huo. Hii inachangia kauli nyingi za Ellen G. White zinazofanya ionekane kwamba biharusi ni wa kanisa ambalo limeokolewa. Hatimaye hiyo ni kweli, lakini pia anatoa sifa nyingi za kutofautisha za watakatifu 144,000 kutoka kwa wafia imani na mkutano mkubwa wakati wa milenia mbinguni.
Kwa mfano, ni watakatifu 144,000 pekee wanaoingia kwenye hekalu la Mlima Sayuni kulingana na ile Writings ukurasa wa 19. Je, ni haki gani ya kitendo hiki cha kuwawajibisha Israeli kwa damu yote iliyomwagika kutoka kwa Abeli mwenye haki na kuendelea hadi kizazi alichokuwa akihutubia? Haki ya haya yote ilitokana na ukweli kwamba Wayahudi walikuwa wamechagua kumwabudu Shetani badala ya Mungu, na kwamba dhambi kama hizo zimevuviwa na kuwekwa juu ya Shetani ili kwamba ziwaangukie pia wale wale wanaomwabudu. Wayahudi walimuua Kristo na manabii, walimchagua Shetani na hivyo wakawa kizazi cha majoka, wanavuna walichopanda, yaani hukumu na kuzimu. Tusomee Mathayo 23:33 bwana.
Enyi nyoka, wazao wa nyoka, mtawezaje kuepuka hukumu ya kuzimu?
Ehe. Tazama, siku zinakuja, asema Bwana, nitakapomchipushia Daudi chipukizi la haki, na mfalme atamiliki na kufanikiwa, naye atafanya hukumu na haki katika nchi. Yeremia 23 mstari wa 5. Mpendwa msomaji au msikilizaji, ikiwa Kristo alitamka hukumu kama hiyo juu ya wateule wake wa kwanza walioasi, angetamka nini juu ya wateule wake wa pili ambao walikuwa na wateule wake wa kwanza kama kielelezo? Yaani Wasabato wa sasa hivi wanakumbuka yote yaliyotokea kwa Israeli na Yerusalemu. Kwa hiyo wana kielelezo. Kama Yesu alitamka ole kwa wale, je, sasa hivi angesema nini? Kuwajibika kishirika huongezeka kulingana na uchaguzi wa kila mtu binafsi. Ukimchagua shetani, yeye ndiye kichwa cha mwili wako shirika. Ukimchagua Kristo, yeye ndiye kichwa cha mwili wako shirika. Yeye ndiye kichwa cha biharusi wake wa pamoja. Je, unachagua kujitambulisha na nani? Mdanganyifu mkuu au Kristo? Ukisema kujitambulisha na nani? Na Kristo. Utoke kwenye madangulo yote au makanisa yote yaliyoasi. Jitenge. Msikiliza sauti ya Mungu tu, na sauti ya Mungu utaitambua. Yaani mi huwa naambia watu, unadhani hao mahubiri yenu ya shilingi 2 yanaweza hata kunigusa? Mi nataka yale mahubiri ambayo yamepangiliwa kwa pointi, na wewe nikikusikia unahubiri naweza kuangalia hata kwenye nini? Kwenye TV au kwenye YouTube, nikamsikiliza dakika 5 nikasema, he, huyu ni shetani namba 1. Kwa nini? Aliye na roho wa Mungu, walio na roho wa Mungu watamjua. Mimi nitakujua kwamba na roho wa Mungu kulingana na kauli zako. Yaani naweza kusema huyu mtu ni wa kiroho, huyu mtu ni shetani mwenyewe anajitafutia kapesa. Anasema kwamba utatambulishwa kishirika na yule unayechagua kutambulishwa naye na ambaye unamtii. Hii ni anatomia ya kuwajibika kishirika, eh? This is the anatomy of corporate responsibility. Je, ni halisi? Je, ni uhalisia kimwili? Kweli ni hivyo? Ni halisi kama wokovu au hukumu? Uchaguzi ni wetu kufanya. Bwana hatawaandika kama wenye hekima wale ambao hawawezi kutofautisha kati ya mti uzao matunda ya miiba na mti uzao mizeituni. Binafsi tunaamua hatima yetu ya milele, tukiamua kama tutafurahia heshima kuu ambayo inaweza kutolewa kwa mwanadamu, naam uzito wa milele wa utukufu, au kuhesabiwa pamoja na shetani kwa kumiliki tabia yake, kwa kutomheshimu Mungu kwa sababu tunadai kuwa Wakristo huku tukimwakilisha Kristo visivyo. Wale wanaochagua kudhihirisha tabia ya mdanganyifu mkuu wanajitambulisha naye zaidi ya uwezekano wa mabadiliko, kwa sababu hawachagui kujiona wenyewe kuwa na makosa. Hii ndiyo njia ambayo shetani alifuata. Review and Herald, Septemba 7, 1897, aya 16. Rudi kwa ambao Kristo anahutubia kuhusika kishirika kwa dhambi zote kutoka kwa Abeli mwenye haki hadi kwa Wayahudi wa kizazi chake. Nitasoma mpaka mstari wa 10 na utanisaidia, sawa? Tutakuwa tunasoma mstari 10. Twende, hii ni Mathayo sura ya 23, si ndio?
Kisha Yesu akawaambia makutano na wanafunzi wake akasema, waandishi na Mafarisayo wameketi katika kiti cha Musa. Basi yoyote watakayowaambia muyashike na kuyatenda, lakini kwa mfano wa matendo yao msitende, maana wao hunena lakini hawatendi. Wao hufunga mizigo mizito na kuwatwika watu mabegani mwao, wasitake wenyewe kuigusa kwa kidole chao. Mstari wa 5. Tena matendo yao yote huyatenda ili kutazamwa na watu, kwa kuwa hupanua hirizi zao, huongeza matamvua yao, hupenda vitu vya mbele katika karamu na kuketi mbele katika masinagogi na kusalimiwa masokoni, si ndio? Dr. So and so, Professor so and so, mtu wa Mungu. Yani hao ni Mafarisayo wa karne ya 21, mimi nawaita modern pastors. Na kusalimiwa masokoni na kuitwa na watu rabi, profesa, doki. Bali ninyi msiitwe rabi, maana mwalimu wenu ni mmoja nanyi nyote ni ndugu. Mnasikia jamani? Unadhani president wa General Conference na mimi tuna tofauti gani? He's just a human being. Tomorrow is going to die. Ni mwanadamu tu, kesho anafanya nini? Alafu tunaanza kumuona kama Mungu. Akija mnachanganyikiwa, hata sabato mko tayari kuivunja. Wala msimwite mtu baba duniani, maana baba yenu ni mmoja aliye wa mbinguni. Wala msiitwe viongozi, maana kiongozi wenu ni mmoja, na yeye ndiye Kristo. Hayaendelea na huyu mstari wa 11. Yaani hii sura ya 23 inajaribu kuonyesha corporate responsibility, inajaribu kuonyesha kwamba hawa Mafarisayo aliyokuwa wanakemea ilikuwa ni rabishi, walichotakiwa ni kujitenga nao. Na hata sasa hivi ninapoleta hii nikwambia those people wanaojiita maprofesa, wahubiri wakubwa, popular preachers, achana nao. Soma mstari wa 11 bwana mpaka wa 20.
Naye aliye mkubwa wenu atakuwa mtumishi wenu.
Yaani ukitaka kuwa mkubwa katika kanisa la Mungu we nani?
Uwe mtumishi
Yaani wewe ndio ulale umechelewa, uamke mapema, ufagie viwanja. Hapo ndio tutakuita nani?
mkubwa.
President. Wewe president unataka tukufungulie mpaka mlango wa gari. Wewe president au wewe ni president wa shetani. Endelea.
Na yeyote atakayejikweza atadhiliwa, na yeyote atakayejidhili atakwezwa.
Atadhiriwa. Mstari wa 13.
Ole wenu waandishi na Mafarisayo, wanafiki!
Wanafiki, Wanafiki si ndio? Yaani wana rangi za kinyonga. Tuendelea.
Kwa kuwa mnawafungia watu ufalme wa mbinguni, ninyi wenyewe hamuingii mbinguni.
Yaani wanatufungia ufalme wa nini? Wao wenyewe walishaahirisha safari ya kwenda mbinguni, si ndio?
Wala wanaoingia hamuachi waingie.
Yaani watu wanataka kwenda mbinguni, wale washiriki wa kawaida hawaachi waingie. Endelea mstari wa 10.
Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnakula nyumba za wajane na kwa unafiki mnasali sala ndefu.
Sala ndefu, yani maombi. Bana, kwenye msiba wa huyu mchungaji aliyetokea hapa nani hii, huyu mchungaji wa nini wa hapa Nyakato. Mimi niangalia ile clip, wana masala marefu. Yeye, yani mpaka unasema angekuwa anaenda mbinguni kwa sababu ya hizo sala ndefu na za madaha, nadhani angeenda mbinguni. Ni Mafarisayo tu yanajitafutia posho. Yanaonekana kwamba hakuna kwenda mbinguni. Yani misisimko tu. Endelea bwana.
Kwa hiyo mtapata hukumu iliyo kubwa zaidi. Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnazunguka katika bahari na nchi kavu
Unaona wanazunguka katika milima na endelea
ili kumfanya mtu mmoja kuwa mwongofu.
mwongofu, siji wanamongoa mtu na akisha kufanyika.
Mmoja mnamfanya kuwa mwana wa jehanamu
Yaani wale walioongolewa na wachungaji wa Kisabato sio Sabato wanafanya, yani ametoka kwa warokole huku akidhani ndio amefika kwenye dini ya, wanafanya mwana wa jehanamu mara ngapi? Mara mbili zaidi kuliko.
ninyi wenyewe.
Unaona hapo mstari wa 16.
Ole wenu viongozi vipofu, ninyi msemao, mtu atakaye hapa kwa hekalu si kitu, bali mtu atakaye hapa kwa dhahabu ya hekalu amejifunga. Wapumbavu ninyi na vipofu! Maana ni ipi iliyo kubwa, ile dhahabu au lile hekalu litakasalo dhahabu?
Kwa hiyo siku aliamua kuwapasha siku, si ndio? Endelea mstari wa 18.
Tena mtu atakaye hapa kwa madhabahu si kitu, bali mtu atakaye hapa kwa sadaka iliyo juu yake amejifunga. Vipofu ninyi, maana ni ipi iliyo kubwa, ile sadaka au ile madhabahu itakasayo sadaka? Basi yeye aapaye kwa madhabahu huapa kwa hiyo na kwa vitu vyote vilivyo juu yake. Naye aapaye kwa hekalu huapa kwa hilo na kwa yeye akaaye ndani yake. Naye aapaye kwa mbingu huapa kwa kiti cha enzi cha Mungu na kwa yeye aketie juu yake.
Ishia hapo na mimi naendelea sasa. Mstari wa 23. Ole wenu waandishi na Mafarisayo, wanafiki, Kwa kuwa mnalipa zaka za mnanaa na bizari na jira, lakini mmeacha mambo makuu ya sheria, yaani adili na rehema na imani. Hayo imewapasa kuyafanya, wala yale mengine msiyaache. Mnasikia hapo jamani? Viongozi vipofu wenye kuchuja mbu na kumeza ngamia.
Ngamia,
Bwana, unachuja nini? Mbu.
mbu, ngamia
Unameza nini? Huo msemo unauelewaje?
ni msemo wa ajabu sana.
Ehe. Unachuja nini? Yaani unachuja mbu anapita.
Mchuja
Mnachuja mbu, sawa? Ngamia.
na mmeza.
Leo sio wakati wa kueleza juu ya hilo fungu. 25. Ole wenu waandishi na Mafarisayo, wanafiki, kwa kuwa mnasafisha nje ya kikombe na chano, na ndani yake vimejaa unyang'anyi na kutokuwa na kiasi, si ndio? Amevaa suti daka blue siku ya Sabato, mtu wa Mungu, utambulisho nusu saa, na mke wake mrembo na nini, lakini kumbe ni majambazi, maharamia mengine ana michepuko. Eti amekuja president wa union. What? President wa union, mwangaji mkubwa katika Yerusalemu. Ewe Farisayo kipofu, safisha kwanza ndani ya kikombe ili nje yake nayo ipate kuwa safi. Unadhani hilo ni utambulisho la saa moja? Hey, huyu mtu wa Mungu ana mke na watoto wazuri wanne, wanasoma shule za English medium, ana na gari nzuri, sijui ana na mke wake mrembo. Yote hayo ya nini? Yaani wanasafisha nini nje ili waonekane kwamba ni watu wa Mungu, kumbe mashetani nambari 1. Mstari wa 27. Ole wenu waandishi na Mafarisayo, wanafiki, kwa kuwa mmefanana na makaburi yaliyopakwa chokaa, nayo kwa nje yaonekana kuwa mazuri, si ndio? Bwana, jeneza, unajua jeneza? Kuna jeneza nilikuwa naangalia kwenye mtandao jana, eti kuna mtu ametengeneza jeneza la bilioni 5, inameremeta kama dhahabu. Ndani kuna nini? Kuna dhahabu, kuna maiti.
Kuna maiti?
Maiti ananukia.
Hapana.
Maiti, yani mtu yote akisha kuwa maiti, tunaita cargo without value, bidhaa isiyokuwa na nini? Bwana, hata mke mrembo akisha kufa, si unajidai mke wangu mrembo, akisha kufa
Bidhaa thamani imepotea.
utamuhifadhi ndani. Asema yanaonekana kuwa mazuri, bali ndani yamejaa mifupa ya wafu na uchafu wote. Vivyo hivyo ninyi nanyi kwa nje mwaonekana na watu kuwa wenye haki, bali ndani mmejaa unafiki na masi. Michepuko iko wapi? Zaka na sadaka zinaibiwa na watu gani? Hawa hawa wanaojiita wachungaji. Kule Kisii nilipoenda anasema mchungaji ametakatisha milioni 4, tena ana mchepuko hadharani na alionekana anakunywa pombe. Ehe, lakini wanamtambulisha mtu wa Mungu. Hey, what? Mtu wa Mungu? Anayemjua mtu wa Mungu ni Mungu mwenyewe, maana ndiye anasoma moyo kama karatasi. Wewe unasema mtu wa Mungu, unanijua? Hata mimi naye kuhubiri hapa, do you know me? Yaani jamani, don't go beyond what you are supposed to do. Siku moja nilikuwa pale Arusha. Mama mmoja akafariki. Mwanafunzi wangu alikuwa anasoma chuo cha uchungaji hapo, akaambiwa ndiye atoe hotuba. Wakati wa mimi wamenifuta ushirika kwa sababu ni jirani, niliona nihudhurie kwenye nini? Kwenye hayo mazishi. Cha ajabu, yule mwanafunzi alipoanza kuhubiri, hey, hapa amelala mama wa Mungu, asubuhi ya mapambazuko ataamka ili tumlaki. Naambia alipomaliza kuhubiri na kuweka mbwembwe zote na matendo yake mazuri yote aliyofanya, niko namsikiliza, anasema he. He. Nikamwita, we mtu wa Mungu, nikamwita njoo, come here my dear. Si mnaniita mimi ni mwasi, mmenivuta ushirika sawa. Mtu wa Mungu, huyu mama kabla ya kufa, wewe unaweza kujua moyo wako ulikuwa namna gani? Eti mtu wa Mungu asubuhi atakuwepo. Hivi na wewe umeingiza kwenye baraza la kujua nani atakayeurithi ufalme? Yaani mambo mengine is just exaggeration. Mnaweka mambwembwe, mtu wa Mungu, matendo mema. Mnamjua ninyi? Mnasoma moyo wake kama karatasi muweze kusema mtu wa Mungu. Acha mambo ambayo Mungu hajakupa kuyaingilia. Anasema hivi, ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnayajenga makaburi ya manabii na kuyapamba maziara ya wenye haki, na kusema, kama sisi tungalikuwako zamani za baba zetu, hatungalishiriki nao katika damu ya manabii.
Hivi mwajishuhudia wenyewe ya kwamba ninyi ni wana wao waliowaua manabii. Kijazeni basi kipimo cha baba zenu. Enyi nyoka, wana wa majoka, mtaikimbiaje hukumu ya jehanamu? Endelea na huo mstari wa 34 bwana mpaka 36. Tunamaliza hiyo sura yote.
Kwa sababu hiyo, angalieni, mimi natuma kwenu manabii na wenye hekima na waandishi, na wengine wao ninyi mtawaua na kuwasulubisha.
Ehe. Ehe, tena wanawaua katika jina la Yesu, si ndio? Wanaua katika jina la Yesu kwamba saa ipo nayo yaje ambayo kila awauaye atadhania kuwa anamtolea Mungu nini?
Sadaka.
Sadaka. Wanasema tumemfuta ushirika, likome kabisa, linatesa kanisa. Alafu mnaenda mnakula chakula mnajiona mmefanya kazi ya Mungu. Kumbe mashetani wakubwa. Endelea.
Na wengine wao mtawapiga katika masinagogi yenu na kuwafukuza mji kwa mji.
Ehe. Ehe, wanawafuta ushirika. Yaani ukisimamia kwenye ukweli kila siku ni mateso juu ya mateso. Alafu wanasema tunafanya kazi ya Mungu. Jioni wanajipongeza, wanasema Mungu asante, tumesafisha kanisa lako. Niliona barua moja iliandikwa na watu fulani kwenye Central, kuna field moja kule Kenya. Eti hawa wanajifanya watakatifu jina nini, wanawashambulia hawa na matengenezo. Nikasema nao hawajijui kwamba wanamtumikia nani? Shetani. Anapovaa suti pale anasema watu wa Mungu, kazi ya Mungu inakwisha. Anadhani anamaliza kazi ya Mungu, kumbe anamaliza kazi ya shetani. Endelea bwana.
Hivyo ije juu yenu damu yote ya haki iliyomwagika juu ya nchi.
Unaona hapo? Hivyo ije juu yenu damu yote ya haki iliyomwagika juu ya nchi. Yaani damu yote, watakatifu wote, watakatifu milioni 100 waliochinjwa zama za giza. Ninyi wa Sabato ndio wauaji. Si ndio maana yake? Ninyi, you are murderers. How can you stand before God? Eti sisi ni kanisa la Mungu. Mashetani ninyi. Endelea.
Anaendelea kusema, tangu damu ya Habili,
Tangu damu ya nani? Ninyi wa Sabato ndio wauaji, si ndio?
yule mwenye haki, hata damu ya Zakaria bin Barakia mliyemuua kati ya patakatifu na madhabahu.
Ehe. Ehe.
Amini nawaambieni, mambo hayo yote yatakuja juu ya kizazi hiki.
Ehe.
E Yerusalemu, Yerusalemu,
Yerusalemu. SDA, si ndio?
uwauae manabii na kuwapiga kwa mawe wale waliotumwa kwako.
Ehe.
Ni mara ngapi nimetaka kuwakusanya pamoja watoto wako kama vile kuku avikusanyavyo pamoja vifaranga vyake chini ya mabawa yake, lakini hamkutaka.
Mhm. Mhm.
Angalieni, nyumba yenu mmeachiwa hali ya ukiwa.
Ehe. Ehe, your house is left unto you desolate. Yaani maana yake Mungu amefanya nini? Ametoweka. Shetani ndiye anayefanya nini? Ndiye anawatawala.
Anayetawala.
Endelea mstari wa 39.
Kwa maana nawaambia, hamtaniona kamwe tangu sasa hata mtakaposema, amebarikiwa ajaye kwa jina la Bwana.
Ehe.
Mathayo 23 wa 39.
Mstari wa kwanza hadi wa 39. Kaa kwenye hiyo sura, isome kwa makini sana, hata kama ni siku 5 hadi 10. Ina vitu vya maana sana vya kujifunza kwa kizazi kipya cha SDA na kinachotawaliwa na majezuiti na hawa modern pastors, watu wa kujishebedua na kuvaa tu suti na kuendesha tu gari gari tu. Unadhani kwamba eti wanaenda mbinguni? Kwamba walishaahirisha safari ya kwenda mbinguni miaka mingi, wao kwenye kujishebedua tu. Anasema hivi, wengine wanafundisha kimakosa kwamba bi harusi anatiwa muhuri kabla ya amri, kabla ya kupitisha sheria ya Jumapili. Mimi huwa naambia unapoamka kuweka clip yako kwenye nini? Kwenye YouTube, unapoamua kuhubiri, ujue mimi nimelelewa katika ule Ukristo wa mlengo wa kulia. Nimesoma vitabu vya Ellen G. White, yani nyuma, yani miaka nenda rudi. Kwa hiyo ukishakosea mahali nasema hapo umeenda kinyume, hapo umeenda kinyume. Kwa hiyo nasema hivi, kama kigezo kwa kile kinachofuata, kwanza nitaweka wazi kwamba tunawajibika kwa ukweli wakati tunapousikia. Kwa mujibu wa ukweli huo, wote wanaosikia ukweli wa Sabato wanawajibika wanapousikia. Lakini bado kuna jaribu kubwa ambalo watu wa Mungu wanaoishi wakati wa mwisho wanapaswa kuwa nalo kabla ya kupokea muhuri wa mwisho wa Mungu. Na hiyo ni sheria ya kutonunua au kuuza ambayo hatimaye itaambatana na amri ya kifo kwa wote wanaochagua kushika Sabato ya siku ya saba kuliko Jumapili. Hili litakuwa jaribu la mwisho kwa wote walio hai wakati huo, ikiwa ni pamoja na wale wanaodai kuwa Waadventista wa Sabato, kwa sababu viongozi wao watawaelekeza kutunza Jumapili kitakatifu. Yaani hili kanisa la SDA mnaloliona bado muda mfupi tu litageuka kufanya nini?
Kwanza jina lao Waadventista wa Sabato wataliondoa. Mnanisikia huko jamani? Halafu watu watakuwa na siku ya Jumapili ili kuepuka nini? Kupata kichapo wakati Sunday law inapofanya nini? Inapopitishwa. Hatimaye kabisa watakuwa ndio watesaji wakubwa namba moja kututesa wale ambao tunashikilia mlengo wa kulia wa nini? Wa Sabato. Anaposema kwamba hatutasalia jiwe juu ya jiwe, watakapokutikana kwamba wamemdanganya papa kwa kuwa na rangi za vinyonga, ndiyo maana atachoma vikanisa vyao vyote. Maandiko yanasema kwamba Warumi ndio waliolichoma hekalu la wapi? La Yerusalemu. Vatican ndio itakayechoma nini? Vikanisa vya SDA. Japokuwa bi harusi atakuwa amejiweka tayari kabla ya sheria ya Jumapili, ile chapa, alama ya mtu aliyevaa bafta, haiwezi kuthibitishwa juu yao mpaka amri ya kifo itoke. Hilo ndio jaribu gumu la sheria ya Jumapili, yani hakuna kununua wala kuuza, na hatimaye amri ya kifo. Amri gani? Kauli ifuatayo inarejelea sheria ya Jumapili au amri ya mwisho ya kifo. Inamaanisha ya mwisho kwa kuwa huo ndio mtihani mkubwa wakati wafia imani wengi watakapotoa maisha yao kama ushuhuda wa imani yao katika ukweli. Wakati amri itakapotolewa na muhuri kulazimishwa, tabia zao zitabaki safi na bila doa milele. Ndio maana naambia kwamba napokuja kuleta agano la milele ili upate spiritual stamina, jinsi ya kupigana hivi vita vya kiroho. Unaona kabisa kwamba wengine bado wana misisimko. Ukipima kwenye spiritual thermometer unaona kwamba huyu naye yuko mbali na wokovu na bado anajidai kwamba ni mhubiri. Asema, mnafanya nini ndugu katika kazi kubwa ya maandalizi? Wale wanaougua, wale wanaoungana na ulimwengu na makanisa yaliyoanguka ambayo hayawezi kutofautishwa na ulimwengu. Ile Writings kurasa 273. Wanapokea badiliko la kidunia na kujitayarisha kwa alama ya mnyama. Wale wasiojiamini, wanaojinyenyekeza mbele za Mungu na kutakasa roho zao kwa kutii ukweli, hawa wanapokea badiliko ya mbinguni na kujitayarisha kwa ajili ya muhuri wa Mungu katika vipaji vya nyuso zao. Wakati amri itakapotolewa na muhuri kulazimishwa, tabia zao zitabaki kuwa safi na zisizo na doa milele. Christian Experience and Teaching, kurasa 191 aya ya kwanza. Ndiyo maana anasema kwamba heri angojaye na kuzifikiria siku 1335. Kwenda mbinguni sio kubahatisha, lazima ujipange. Anasema katika utumishi wetu kwa Bwana, hebu mambo madogo yasipuuzwe. Kila mwanadamu ana utando wa maisha wa kusuka, na ikiwa muundo ni kamili na umekamilika mwishowe, kila uzi wa muundo lazima ufanye kazi kwa uangalifu na kwa uaminifu. Neema ya Kristo itatuwezesha kusuka kwa ustadi na vizuri. Siku baada ya siku tunapaswa kuweka juhudi binafsi ili kuboresha. Kila siku tunapaswa kutumia akili zetu za Kikristo katika kazi ya kuwatia nguvu walio dhaifu na kuwatia moyo wanaokata tamaa. Mtihani mkubwa unakuja kwa kila roho. Je, hatutafanya kazi na kukesha na kuomba na kumsifu Bwana? Hii itatupatia uzoefu wa thamani zaidi. Mengi sana yamepotea kwa waumini wengi kwa sababu wamepuuza kumtafuta Bwana kwa bidii na kwa imani ambayo haitakataliwa. This Day with God, ukurasa wa 75 aya ya 4. Na wewe nisomee hiyo bwana.
Inasema kwamba
Hiyo nukuu ya mjumbe wa Mungu ya mwisho ndio tunafunga, sawa?
No.
Review and Herald volume 1 ukurasa 405 aya ya 3. Soma na wewe hiyo bwana.
Inasema hivi: Bwana ana mateto na watu wanaojiita kuwa wake katika siku hizi za mwisho. Katika mateto haya watu katika nyadhifa
Nyadhifa za kuwajibika, si ndio? Yani president wa union wa conference, yani hawa nyadhifa za nini? Za kuwajibika. Endelea.
Nyadhifa husika watachukua njia ambayo moja kwa moja ni kinyume na ile iliyochukuliwa na Nehemia.
Yani hawa viongozi wa SDA watachukua njia tofauti na iliyochukuliwa na nani?
Na Nehemia.
Na Nehemia. Yani wao watakuwa ni wasi wa kuelekeza watu kushika nini? Jumapili. Endelea.
Si kwamba wataikataa tu na kuidharau Sabato wenyewe, lakini watajaribu kuiondoa machoni pa wengine kwa kuizika chini ya takataka za mila na desturi. Katika makanisa,
Katika makanisa, mnasikia? Yaani makanisa kwenye mikutano ya makambi, si ndio? Makanisa na mikusanyiko
Mikubwa mikubwa ya wazi.
Ehe, watafanya nini?
Wachungaji watawasihi watu juu ya umuhimu wa kutunza siku ya kwanza ya juma.
Siete nijua ati aliona haya kwamba hawa hili kanisa la SDA mnaloliona sasa hivi, moja, watanena kwa lugha, maana ndiyo ishara ya kwamba Yesu karibu anatoka patakatifu pa patakatifu.
Alitabiri
Ishara namba 2, hawa watu watatunza Jumapili, watakuwa ni Waadventista wa Sabato wa Jumapili. Haya si ameyataja. Na hapa miaka 10 ni mingi. Ujumbe unaohubiri ndio utakaoamsha yote na kupelekea Sunday law, na hivyo yote yatatimia mbele za macho yetu. Tutaendelea kesho. Hitimisho. Katikati ya vilio vinavyochanganya utapelekwa ushuhuda maalum, ujumbe maalum wa ukweli unaofaa kwa wakati huu, ujumbe ambao unatakiwa kupokelewa, kuaminiwa na kufanyiwa kazi. SDA Bible Commentary Volume 7 ukurasa 984. Kama hujui ujumbe huo ni nini, ni namna gani tutaweza kuwa na sehemu katika kuutoa na kuweza kuutambua wakati unapokuja? Shetani amepanga hali ya mambo ambapo utangazaji wa ujumbe wa malaika watatu utafungwa fungwa tu. Tunatakiwa kuwa na tahadhari na mipango yake na taratibu. Hakutakiwi kuwepo na kuondoa ukweli wala kufunika ujumbe kwa wakati huu. Ujumbe wa malaika watatu lazima utiwe nguvu na kuthibitishwa. Sura ya 18 ya Ufunuo inafunua umuhimu wa kuleta ukweli bila kuwa katika viwango vilivyopimwa, lakini kwa ujasiri na nguvu. Kumekuwepo na kupapasa papasa katika kuhubiri ujumbe wa malaika watatu. Ujumbe haujatolewa kwa wazi na kwa pekee kama ulivyotakiwa kuwa umetolewa. Evangelism ukurasa 230. Kazi yetu sasa ni kuamsha watu. Shetani pamoja na malaika zake wote ameshuka chini na nguvu kuu kufanya kazi kwa kila udanganyifu unaowezekana kupingana na kazi ya Mungu. Bwana ana ujumbe kwa ajili ya watu wake. Ujumbe huu utapelekwa, watu waukubali au kuukataa. Kama ilivyokuwa siku za Kristo, kutakuwepo njama za hali ya juu za mamlaka za giza, lakini ujumbe hautakiwi kufunikwa kwa maneno laini au hotuba za staha ziliazo amani amani, wakati hakuna amani kwa wale wanaogeuka mbali kutoka kwa Mungu. Signs of the Times Volume 3 ukurasa 441 ya Desemba 23, 1891. Kusimama katika kutetea ukweli na haki wakati wengi wanatuacha. Kupigana vita vya Bwana wakati mashujaa ni wachache. Huu ndio utakuwa mtihani wetu. Testimonies for the Church Volume 5 ukurasa 136. Hata sasa mashujaa ni wachache. Karibu. Hapa kuna kitabu kipya chenye kichwa Badiliko la Kupokea Utatu kwa Waadventista wa Sabato, na ni shilingi 5,000 kwa rejareja na 2,500 ikiwa unachukua zaidi ya nakala 20. Na vile vile kuna kitabu kingine kinasema Shirika la Kanisa la Mungu, Nyumba Iliyojengwa Mwambani. Utasoma ecclesiology, kanisa linatakiwa kuwa namna gani? Ni la hawa wanaopenda kubebwa kwenye machela kama huyu papa au ni watumishi? Anasema kwamba kitabu kinaelezea historia ya kanisa la Waadventista na imani waliokuwa nayo, na huku Nabii Ellen G. White akiwa kati yao zaidi ya miaka 50, na jinsi ambavyo baada ya kufa kwake kanisa aliloliacha limebadilika na kuwa Wakatoliki wanaendesha misa takatifu siku ya Jumamosi, kwani viongozi waliamua tangu mwanzo kula meza moja na Shetani. Ukweli wote wa uasi umeelezwa na rejea au ushahidi, na utajisomea mwenyewe baada ya kungoja kusimuliwa hadithi. Soma kitabu hiki ili ukate shauri. Pia angalia tovuti yetu, yani www.reformedremnants.org au tovuti mpya yani www.reformedremnants11.org ili upakue ushahidi wa kutosha kuhusu kanisa la SDA lililokengeuka na jinsi ya kupokea mvua za masika na kutoa kilio kikuu cha malaika wa Ufunuo 18. Kwa hitaji la vitabu, vijitabu, vipeperushi na ubatizo, nipigie simu saa yoyote na nitakuletea katika namba zinazopita kwenye skrini. Wito: alimaye nafaka ni haki yake kulima kwa matumaini, naye apulaye nafaka ni haki yake kutumaini kupata sehemu yake. Wakorintho wa kwanza 9:10. Ikiwa umeguswa na ujumbe huu, tuma sadaka yako au zaka yako kwa CRDB Benki. Jina la akaunti ni SDRR. Namba ya akaunti ndiyo hiyo inapita kwenye skrini. Mitandao ya kipesa, M-Pesa, Airtel Money na Tigo Pesa ndiyo hiyo inapita kwenye skrini. Karibu kesho. Baada ya kwenda namba 4, kuna mama mmoja ametoka Dar es Salaam, mwinjilisti, anaweza akaleta hubiri au akawaletea Nyimbo, maana yeye ni mwimbaji. Karibu usikilize ujumbe wake. Angaona mimi nipumzikepo siku moja, tutaendelea na sehemu ya ngapi? Sehemu ya 4, akimaliza siku moja au mbili. Naomba tupige magoti kwa ajili ya ombi. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, Mungu wa wote wenye mwili, tuko mbele yako tukiwa tumejitoa wakifu kwa ajili ya kuwa watumishi. Tupatie Roho wako Mtakatifu vipimo vitatu tukaweze kuishi ujumbe wa Eliya na kuhubiri ujumbe wa Eliya. Katika jina lake Yesu tunaomba, amina.
Amina.
Tumeitwa wote tutengeneze vinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho idara bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.